Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Wakati Rayvanny akifanya vitu kumkomoa Paula kwa sababu ya kugoma kushiriki kwenye video ya wimbo wake wa Forever, upande wa pili pia Paula ameona isiwe tabu na yeye ameliamsha dude, ikaonekana akiwa maeneo ya kujidai na Marioo kama unavyojionea hapo, na watu wengi wamerinki kuonekana kwake na Marioo na hii ishu ya Faima kushiriki kwenye video ya Forever ya kwake Rayvanny, huku ikitajwa kwamba alitakiwa kushiriki Paula, lakini meneja wake Lamatalea akagoma kumruhusu ashiriki bure kwa sababu Rayvanny hakutaka kumlipa chochote, na so ikabidi ageuze gia angani na kumpa shavu Faima. Na saizi mahaba yamekuwa ya moto sana kwa Faima na Rayvanny. Cheki hapo, Faima kashia kwenye ukurasa wake wa Insta story akisema, nyie mume wangu mmemuona barafu wa moyo wangu, lakini macho yake tu mie hoi. Mnamjua Faima huwa anajimaliza sana kwa Rayvanny, na yote haya inadaiwa anayafanya kumkomoa Paula ambaye alitamba na bwana yake sana. Sasa muda mfupi baada ya kuona hizi tashtiti za Faima huku na Rayvanny pia akimposti kwa maneno na mara kumuita my life, basi Juma Lokole ameachia bomu la Hiroshima akionekana Paula na Marioo. Sasa je, kuna mahusiano? Ni kitu hakijajulikana, lakini watu tayari wameanza kutoa comment na ninazisoma, lakini pia wewe unaruhusiwa pia kutoa comment yako kwenye comment section, nitapita kuisikia. Kuna huyo anasema anataka kumuumiza Rayvanny, hana lolote. Kuna mwingine amesema tuliambiwa ni Mnigeria, kumbe ni Totobadi huyo Msenegali wa mama, msishangae akawa afandesele, niko pale. Na mwingine anasema yani kama vile mnamdhalilisha tu, du, namuonea huruma mwanaume anayemgeuza kila lini, anaanza kuhangaika na wasanii, huyu msichana anapata tabu sana. Of course wengi wanaona kama Paula anajidhalilisha kwa kuendelea kuchagua wanaume daily ili kumuumiza Rayvanny. Kuna anasema da, kutia huruma jamani, mnateseka, mnafosi Paula alingane na Faima wa My Life, lakini wapi? Oho. Kuna mwingine bana, Faima akajua kutunyoshea mtu saizi ana haha kama kuku mdondo nyie. Watu wanatoa komenti zao. Kuna mwingine anasema pambe tu, yeye aende kokote anakojisikia, lakini sie tuko bize na my life. Kuna sema anahangaika wakati mwenzake yuko bize na my life. Semaji kama semaji la Masanja Family limeshatia neno. Na mwingine pia amesema Marioo, usijichanganye na hii familia, utapotea warahi, wamepotea wakongwe, sembuse wewe, tahadhari tu kaka. Sasa huyo anaongelea kufilisiwa, maana Paula na mama yake wana skendo ya kufilisi wanaume. Kuna mwingine pia amesema mbona kama wanaogopana, waziache hizo simu wafanye kilichowapeleka hapo. Sasa watu wanasema hawana chemistry Marioo na Paula. Kuna msema Paula wangu mzuri, achana naye bwana mwenye kitambi kichwani. Huyo akaongea hivyo. Kuna mwingine saa hizi mambo ni magumu sana kwa Paula kiufupi. Kuna mwingine mama maskini kaenda kufundishwa bangi, sasa du kishaanza kuhama kwa wasanii kama mama zake kina Kajala, kina anti, kina Wolpadu, shule tena hamna ise, akichoka atarudi tena kwa chui, namjua huyo. Kuna kusema Marioo ficha hela baba, huyo dogo tunamjua vizuri, huyu ni Alshababu. Kuna kusema hata ukisema kama anatoka na Totobadi, ile ukweli unauma bana, huyo mama wote wezi tu hao tunawajua vizuri. Kuna mwingine pia amesema congratulations Marioo Totobadi kwa kuchukua jiko. Yes, watu wanatoa comment mingi sana, lakini wengi kama wanamuasa Marioo kwa kumchagua Paula. Una lipi la kusema wewe? Liandike kwenye comment section, nitapita kulisikia. Lakini pia endelea kuchagua Magic World TV, subscribe, like, comment, lakini pia share na wengine waje kujumuika. Sina la ziada, kwa heri.